Naona unalima lima mwenyewe.
Ah, vipi?
Safi, pole na kazi.
Ah, namshukuru Mungu. Ah, vipi mbona umetoka bila kuaga?
Nilikuwa kwa marafiki zangu.
Sasa ndio utoke bila kuaga?
Ulilala, nikaona nisikusumbue. Samee.
Ah, sawa.
Kaka, nilikuwa na maongezi kidogo.
Ah, sema.
Samahani lakini kwa uamuzi niliochukua. Lakini mimi sitaolewa tena na Isiaka.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Unaelewa unachokisema?
Ndiyo kaka, mimi sitaki tena kuolewa naye.
Wewe si ndio uliomleta hapa nyumbani?
Lakini kaka.
Lakini nini? Nimekuuliza aliyomleta hapa Isiaka ni nani?
Mimi.
Na nani alotaja mahali?
Ni mimi.
Kwa hiyo wewe sisi turudishe mahali wakati wewe ulisema mahali. Sisi tunafanyaje? Hapa kijijini watatuchukuliaje sisi? Wewe.
Lakini kaka, si vitu vinaweza kubadilika.
Kwa hiyo kama kila kitu kinabadilika, ina maana wewe moja kwa moja ndio unatuletea upuuzi wako. Wewe unatuchukuliaje sisi hivi? Tunasemaje? Tunasemaje hapa kijijini? Wewe unatuchukuliaje sisi? Wewe unatuchukuliaje sisi? Unatuchukuliaje sisi wewe? Unatuchukuliaje wewe?
Sio hivyo kaka, mimi sitaki kuolewa naye.
Ni nani anakupa kiburi wewe? Ni nani huyo?
Bwana kaka, hakuna mtu alionivuruga, lakini mimi nimeamua kwamba sitaki kuolewa tena na Isiaka, ila nitaolewa na Ismaili.
Ismaili? Huyu Ismaili? Huyu mpumbavu huyu Ismaili. Usisababisha makuachisha shule. Akakuharibia maisha yako na kisha akasababisha umkatae. Wewe. Wewe. Au kwa sababu unapata madela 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 unatoa wapi sijui ndio maana wako wewe mambo haya kipumbavu haya.
Bwana kaka, mimi ndo nishaamua. Sitaki kuolewa. Mtajua wenyewe. Mali mrudishe, msirudishe, mimi nishakataa. Sitaki kuolewa naye. Kwani unielewe au siolewi naye? Sitaki. Nitaolewa na mtu ninayemtaka mimi, sio uliotaka wewe. Sitaki. Siwezi kuolewa na mtu nisompenda. Nadhani unanielewa kaka. Nimekuja kiustaarabu lakini umeshindwa wewe kuwa mstaarabu. Siolewi naye.
Wewe. Wewe. Ah!
Na leo amini kilichotokea. Na leo amini kilichotokea. Dawa ya ndoa, dawa.
Habari za saizi mwamu.
Mwamu wako nani? Nani mwamu wako? Hivi wewe kwani unaendelea kumharibia ndugu yangu mambo yake? Nilikwambiaje kuhusiana na mdogo wangu? Na umemwambia nini mdogo wangu? Umemwambia nini mdogo wangu?
Na tumekaa tukazungumza na kukubaliana kuwa natakiwa kumuoa. Na yeye amekubali kuolewa mke wa pili.
Wewe huna lolote, huna chochote kusema kwamba unaenda kumuoa. Wewe unataka kumharibia mdogo wangu. Hivi unajua kama mara kwanza umemharibia mdogo wangu? Unajua? Sasa hivi umeamua tena kutaka kumharibia mara ya pili. Eh bwana, mshikaji wangu mimi unachotafuta unakipata mwanangu. Unachokitafuta kwangu utakipata, unaelewa? Unaelewa?
Naomba unisikilize mwamu.
Mwamu wako nani? Nani mwamu wako? Wewe unanifanyia, unanionaje mwanangu? Wewe unanionaje mimi? Wewe mwamu?
Samahani. Huenda mara ya kwanza niliwakosea kwa kuleta tu kishika uchumba na sikumuoa. Na nikaenda kuoa mwanamke mwingine, lakini kwa sasa nimedhamiria na nimeshaongea na dada yako, amekubali kuwa mke wa pili. Kwa hiyo tafadhali naombeni mnipe nafasi na fursa hii niweze kuleta mahali niweze kumuoa kabisa.
Wewe sio muoaji. Wewe sio muoaji. Umemalizia pale pale tukuleta barua, mwisho wa siku umepotea.
Hapo leo hii tena unakuja tena eti oh, unataka kuoa, unataka kumuoa. Wewe unaweza kumuoa dadangu mimi?
Nisikilize ndugu yangu. Mimi nampenda dada yako na nahitaji kumuoa kama yeye alivyokubali. Sina namna nyingine ya kukuelezea ukanielewa. Kama hujanielewa hapo, utanielewa hata baadaye. Tafadhali nipeni nafasi niweze kumuoa dada yako.
Nisikilize. Eh bwana, sasa hivi ukiharibu tena, ukimharibia mdogo wangu tena, ukimharibia mdogo wangu, eh bwana, nitachokufanya. Nitachokufanya. Mwanangu, nitachokufanya. Hutoweza kusahau wewe hapa wala huko makaburi ya kwenu.
Dawa ya ndoa.
Leo DJ nani? Nipigie ngoma ya Zuchu. Ani. Ani.
Hayo mambo yako hayo ndo nayataka. Na unajua hakuna shughuli inaweza ikafanyika hapa mtaani asitafutwe Jeje.
Jamani, mimi Mwenyezi Mungu nashukuru sana kwa kunipa ustaa. Mimi star eh?
Ujio Mungu wangu umekuja kukualika shughuli. Na hii shughuli mtu muhimu ni wewe na mziki wako
Shughuli ya nini tena?
ya ndoa.
Ya ndoa. Ndoa ya nani? Unaolewa wewe?
We kimya we. Niolewe mimi ujani mwachie nani?
Ah, basi bora hapo mwanzo kijasho cha kilikuwa kinatiririka. Uolewe wewe. Hata sija kubanjua, banjuka sijazifanya kwako. Ah, sidhani kichanganyikiwa.
Wewe tena hujaacha mambo yako kunifuatilia hadi leo.
Ah, usikate kwenye maisha, unapo usikate tamaa. Ukikosa huko unapita huko, kulia kushoto, kulia kushoto. Ipo siku tu mwenyewe tu ndakuja kunionea huruma huyu mkaka, jamani, ngoja ni mtunuku. Mzigo usimpe punda, hata utupa mzigo mpe Jeje, aucheze kama Faridi Pupa.
Kakangu Ismaili anaoa.
Ismail Midevu. Nilishtuka hapo nilipo kajasho kamshangi yani kanatiririka.
Nimekuona.
Eh?
Nimekuona.
Anamuoa nani?
Fikunyuku njoo kwenye ndoa utaona.
Ah ah, mambo ya kuja huko huko ndo nione star.
Anamuoa Jessica.
Jessica mdogo wake na Mbunga.
Dawa ya ndoa.
Ndio. Unasemaje? Hii shughuli nani anaweza kupiga mziki kama sio Jeje?
Hey.
Maana Jeje twende kwa DJ, twende kwa DJ.
Wewe.
Twende kwa DJ. Ai, twende kwa DJ. Oya.
Na Mungu anataka sifa sasa.
Itakuwa hani tu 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 tu. Oya, kama unavyonijua hapa tu. Itakuwa huu mtu, huu mtu.
Bwana bwana, kuna viduku fulani hivi. Kuna viduku fulani hivi, viduku mchompezo vile.
Dada vijola hapo.
Bwana bwana. Ah! Ungejua, yaani ungejua. Kweli?
We twende, we njoo, nakutegemea mwanetu sasa.
Au sio? Yaani kwenye hilo mrembo usijali, toa hofu. Nitawabadilishia nyimbo mpaka ma DJ. Nitawaletea ma DJ tena ma Sound Boy kutoka da huko mjini town. Kuna DJ wangu anaitwa DJ Kobla mtu hatari. Kobla mtu hatari. Sijui umenielewa? Alafu kuna DJ wangu mwingine anaitwa MC Zokinanana. Unamjua huyo? Na kuletea na Juma Lokole. Sijui umenielewa? Na Starboy, unamjua Starboy? Na kuletea na Starboy yule DJ anatwanga vinanda hatari. Kozi nimechukua kwao, nakwambia huko. Mimi natamba tamba kijijini lakini kozi nimechukua kwao. Usinione hivi, nimechukua huko kwao. Sasa una nini tena? Usiwaze.
Basi sawa. Mimi nakutegemea, mimi niende zangu nyumbani.
Kwani mimi na nini? Mara tu tushapiga story mara zishamchukiza hata kuondoka sikia wala. Sawa. Tuanze tu ndani.
Ah, tukufanyaje?
We nini? Si tunaenda au mara moja tu.
Wewe ni ushaanza. Hujui kuacha mambo yako. Ha? Hebu niache.
Sasa hapo ndo nishaharibu hapo. Sikiliza mrembo. Umeona mimi? Mimi pale kwenu mimi nakuja kupiga mziki bure. Umeona watu wote wanakuja pale.
We chevu, shaanza na wewe, nitakupa lako, tutakulipa, tuna shobo hizo. Niende wapi na wewe? Nishakwambia jitulize. Sio, umenielewa?
Wewe njoo upige mziki utalipa.
Kidunchu tu, yani kidunchu kimoja tu.
Tutakulipa bwana we.
Mi pesa ya nini mwenzako?
Kwenda bwana.
Mi pesa ya nini mwenzako? Nataka kitu kidogo tu, mwa pesa na kudandua bora nini bwana? Pesa makaratasi tu bwana. Mi kwa nini nakosa raha za dunia na nini mimi? Na nini mimi Jeje jamani? Ha? Na nini mimi Jeje? Na nini? Nimemtajia hadi Juma Lokole, nimemtajia hadi mwanangu DJ Cobra, nimemtajia na ma DJ kibao, Starboy nimemtajia anakuja Starboy, lakini mtoto hata kulegeza nyonga hataki, kakaza uso kama analamba togwa. Na nini mimi jamani, kidogo tu kunipa tu nafanya kidogo tu nampiga mziki bure. Na nini mimi Jeje? Na nini mimi? Sasa lakini nashukuru nimepata umbea. Nimepata umbea. Na umbea na upeleka kule nenda kupata msambwata kwa ule mtoto. Sasa umbea siwezi kuulazia damu, niupeleke mazima. Nasikia nye, nasikia nye, sijui niiweke. Nye, nasikia nye, sijui niiweke. Sijui niiweke. Cheupe. Cheupe.
Nakusikia tokea huko, haya unataka kuiwekea wapi?
Hapa.
Ah. Uone jizimisha data eh? Unaona unanibudu eh? Unaniweza, si ndio eh? Hmm? Asubuhi asubuhi nyumbani kwangu. Mimi na wewe tuna miadi ya kufuatana nyumbani. Tangu lini wewe ukaja nyumbani kwangu? Unaniweza sana, si ndio?
Jamani cheupe wangu jamani.
Eh. Cheupe. Yaani unakuja kuja kana kwamba kodi hapo wewe unaijua yani. Yaani wewe kama milo hapa yani wewe.
Jamani cheupe wangu.
Hakuna cha cheupe. Tuna miadi ya kufuatana fuatana nyumbani hapa mimi na wewe.
Jamani, kama nimekuja natukana hapa. Nimekuja hapa kamshange cheupe wangu na wewe kidogo uonekane mtu, DJ kaja hivi kama hivi hapo wamekuja unaona DJ kaja hapo wewe kumbe anatembea na DJ oh sikia. Basi unaacha basi na mimi koshikoshi jamani, nimekuja kwa flow, nataka kuniharibia siku, nataka kuniharibia muda wangu. Eh? Jamani, kwa mimi nimekosa kitu gani jamani? Kuiweka tu, kuiweka jamani, kuweka
Geuka kaiweke mbele.
imenishuka shu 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 shu. Nimeingiza gu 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 gu. Sikiliza cheupe wangu.
Unajua Mlamu, usichokielewa, mapenzi ni uchafu unatokota makusudi ili mradi umwagike na kufanya moyo umie. Mimi Isiaka, kutoka ndani ya upungu wa moyo wangu, wala sikumtamani dada yako, na kulithibitisha hilo niliweka mahusiano yangu bayana, nikasema nisiendelee kufanya dhambi, nikawa muwazi kwa familia yangu mpaka pale tulipofikia. Nikasema haitoshi tena, ni bora ni jambo nilipeleke kwa haraka, kwa sababu sisi vijana au mimi kijana nina matamanio. Eti leo mwanamke wa maisha yangu, mwanamke wa ndoto zangu, ananiambia narudi kwa mwanaume wake wa zamani. Mapenzi yako wapi?
Na za ndani. Ndege wako ameshaingia tunduni.
Kweli?
Hiyo umeipenda?
Ah, mimi naitaka pia. Kweli mimi nitakuongezea bapa kwenye hiyo nyepesi unaoisikia.
Eh?
Eh.
We, yeah. Jeje on my way. Wa.
Lakini sasa wejeje? Wewe sasa bado umepataje pataje? Mbona umepata nyepesi nyepesi hivyo? Maana mimi nilizichimba. Mimi nilizitafuta. Yaani sikuzipata. Haya wewe umezipataje pataje?
Mimi mwenzako mtandao wangu mkubwa. Mimi na mtandao mkubwa kwenye kijiji hiki. Sio kijiji hiki tu. Mimi hata nikiingia Dar es Salaam pale.
Subutu. Dar es Salaam DJ.
Nikiingia Dar es Salaam pale mimi pale na mtandao mkubwa, usinichukulie poa. Mimi na mtandao mkubwa, DJ mkubwa anajulikana, superstar, handsome boy wa kijiji hiki. Utanitaka. Kwa hiyo mimi nimezichimba za ndani ndani kwenye mashimo ya panya, kwenye mashimo ya nini sijui kuna dudu anaitwa nguchiro. Nimevichimba chimba kwenye nguchiro. Kuja kukubwagia.
Ninayo.
Haya, nibwagie, nibwagie.
Unasikia kimuhemuhe? Unawashwa eh. Nikitumbua.
Unavyopenda mambo hayo tena.
Napenda hayo mambo kuliko hata kula. Yaani mwenzako ukinipa mambo hayo na ukinipa pale misosi mizagazaga na ukinipa hapo. Ah, mimi naenda kwenye kipochi manyoya.
Ehe.
Bwana Ismaili anataka kumuoa mdogo wake Mbunga ambaye ni Jessica. Ehe.
Kwa hiyo Jessica anataka kuolewa na mume wetu, si ndio?
Ha? Mume wetu?
Hebu tuongee kama watoto wa kiume sasa. Hii jambo lishatokea. Na zile pesa tulishaanza maandalizi kwa ajili ya harusi. Sidhani kama sasa hivi nitakuwa na hela kuishia.
Unajua pesa haiwezi kuvunja udugu ulioweka baina yangu mimi na wewe. Wewe Munga, kwangu mimi utabaki kuwa kaka, lakini pia utabaki kuwa shemeji, kwa sababu ule ushemeji haufutiki. Yale maandalizi yote tulikuwa tunafanya, tulishirikiana mimi na wewe. Sasa basi, hizo pesa wazitafute, tukizipata ima kunipa mimi angalau watatoa sadaka basi msikitini, ili kesho mimi nikaenda kwa Mwenyezi Mungu niwekewe fungu langu, ili nitengeneze pepo yangu nzuri kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu niliamini kabisa ndoa ni nusu ya dini. Mimi nilikataa vitu vyote kuvifanya kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema tusikurubie kabisa zina, lakini ulimwengu uko wapi? Lakini mwisho siku binti amempata mwenzie, eti anarudi kwa wanaume wake ambaye
Sasa nisikilize. Mimi kwangu ni deni. Nitaendelea kulima vibarua. Nitakupatia pesa yako. Lakini nipitie haya magumu. Ila itakwisha. Fresh.
Dawa ya ndoa.
Sasa na wewe upelekwe wapi na ufupi na mapengo hayo?
Nishtuka ujue.
Au unaona kwa Mpalange kwa mama Kibonge?
Ah, cheupe wangu. Mimi na malinda ko. Nitaolewaje? Nimeshtuka tu, mshtuko wa moyo. Nilijua nawe unataka kuolewa au umeolewa naye. Hapo nikashtuka cheupe wangu naye tena anataka kuolewa na yule midevu.
Sasa wewe umezipataje pataje lakini hizi habari?
Bwana hizo habari. Hizo habari bwana, mimi alikuja yule mdogo wake Ismaili ofisini kwangu pale, kwa anataka mziki. Wewe anasema buzuki au dundo, kigodoro. Nikamwambia unataka kigodoro, unataka kuolewa? Akaniambia a, siolewi mimi. Kama uolewi wewe nani anaolewa? Ndio akaniambia bwana, kakangu Ismaili anataka kuoa. Mtu ambaye anataka kumuoa mdogo wake Mpunga ambaye ni nani? Ni Jessica. Nikasema we, nikasema basi sawa, haina shida, imeisha. Kumbe na langu jambo na nimepata dili pale pale. Umeona mambo hayo? Umeona mambo yalivyoingiliana hayo?
Hapo sasa umeua. Yaani wewe umecheza kama Pele. Hapo imekwisha habari. Sasa mimi ninachokuomba, wewe fanya kwenda. Maana hizi habari nilikutuma wewe na mwenyewe nilikuwa nimetumwa. Kwa nini unanipeleka huko? Yaani hapa tulikuwa tunatumana. Sisi umeelewa vizuri eh? Kwa wewe nenda na mimi niende huko. Yaani tena hapa kukaliki. Na kama unavyonijua mimi kukisha kwa asubuhi tu kwangu mimi hapa ni hivi. Mambo ni mengi muda mchache. Nenda.
Wewe. Tujamalizana mimi na wewe baba.
Nini?
Mimi unaniachaje sasa?
Kama ulivyokuja, kwani ulikujaje mpaka nikuachaje?
Hivi una kichwa cha kuku eh? Uisaulisha. Mimi na wewe cheupe, eh? Tumepanga vizuri. Umeniambia nikikuletea habari unanipa mzigo. Sasa unataka kuondoka, huo mzigo unanipa saa ngapi tena?
Sasa nawe jibu unapata tabu. Mzigo bado uko bandarini hujafika kijiji hichi. Ukifika mimi nakugea tu nakupigia simu. Lakini tu simu yangu, jue mzigo ushafika kijiji hichi.
Mimi sitaki huo mzigo bandarini.
Huo mzigo wa bandarini wacha baki huko kwa bandarini. Mimi nataka mzigo wako wewe, jamani, cheupe wangu my dear, eh? Hani sweet. Mimi nataka huo mzigo wako kwa wewe. Mzigo wa bandarini achana nao. Kae huko kwa bandarini uoze ufanyeje? Au basi la hasha, la hasha kumsoma tusi. Eh, la hasha kumsoma tusi. Tuingie hata humu ndani kwako.
Koma. Usijifanye wewe beti power off. Unaelewa vizuri? Afu na kunogea mambo haya eh? Au kwa sababu nikuahidi miuno tena ndio. Kwanza unachonichanganya mimi naweza kutuna miadi saa ngapi?
Uliniambia saa 10.
Sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi saa 3 kuendea saa 2 kuendea saa 3.
Nani mwenye kichwa cha kuku hapa kati yetu? Eh? Yaani wewe unaferigi hapo. Nikikwambia saa 10 unakuja saa 1, nikikwambia saa 12 unakuja saa 1. Sitaki hiyo tabia. Nenda njoo saa 10. Tena unazidisha damu.
Hebu ngoja basi. Mimi nasikia nyepesi sijui niiweke.
Nitakuongezea kaivanti.
Cheupe, oa cheupe, we cheupe. Mimi nakwambiaje? Wewe nenda. Wewe nenda, lakini mimi nakwambia hapa mimi siondoki hapa.
Sasa wewe si unabaki hapo? Wewe baki. Lakini hizo milioni 2 zangu ole wako nisizikute humo ndani. Nataka kwenda kutunza huko, narudisha madeni ya watu nilokula. Sasa wewe chukua, utaona nitakachokufanya. Pengo wewe.
Milioni 2 humu? Mama, sitaki kesi, nafunga mlango sikai humu mimi. Naondoka. Hamna milioni 2 wala nini, sema tu unaninyima utamu. Yule kwenye mikorosho unabatiza kwenye mkorosho tunamalizana hapo. Yaani wewe nikiingia naye ndani na chana hadi neti. Na nini mimi jeje, na nini mimi, na nini mimi kwenye ubongo wangu? Na nini mimi jamani? Ai, na nini jeje? Hey, mbona mimi sitimizi muda? Akiniambia nije saa 5 mimi nakuja saa 2. Nikiambiwa nije saa 9 mimi nakuja saa 12. Yaani napotea ni mradi tu. Na nini mimi? Na nini jeje? Nimerogwa.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa,